Pale hivyo katika upande wa Facebook utapata. Hata baada ya makala haya kukamilika leo bado utayapata. Ningependa tuangalie today in history ama siku kama ya leo ndani ya historia nini kilifanyika. Nikianza show ya leo nilikuwa nimekuarifu kuhusiana na kijana ambaye kama angekuwa uhai siku ya leo angekuwa na umri wa miaka 40. Si mwingine ila ni E-Sir. E-Sir Mmari Wangui. E-Sir Mmari Wangui alikuwa mzaliwa wa hapa Nairobi. Sijui kama unajua baba yake E-Sir hakuwa Mkenya. Ina maana kwamba E-Sir ni Mtanzania na ni Mkenya. Baba yake alikuwa anakwenda kwa jina Amin Mmari. E-Sir pia alikuwa na mrembo ambaye haongeleleagwi sana. Alikuwa anafanya kozi ya wanasheria katika chuo kikuu cha Nairobi. E-Sir albamu yake ya pili ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina Nimefika iliweza kutokea miezi 2 baada ya kifo chake. Tunasema Mungu ailaze roho yake huyu kigwiji katika nyimbo. Utaratibu wake wa kufoka ama kurap ulikuwa mwingine utamu wenye ladha ya Kiswahili kitamu, mambo kama yale. Wewe niambie unakumbuka nini kuhusiana na E-Sir? Kutoka hapo KUTV Kenya tunasema rest in peace. Wewe ni jamaa wa maana. Hadi Alhamisi ijayo. Itabidi tutamatishia hapa. Waswahili husema ya kwamba kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Ukiwa mgeni, Nyashinski alikuwa anasema pale ya kwamba mimi si yule mgeni anakuja anakaa. Unaweza kaa kwa wenyewe sana, wenyeji wakaanza kuona wewe. Wewe hapana. Kwa hivyo kwa niaba ya kila mtu ambaye ameweza kufanikisha show ya leo, makala ya TBT, ikiwemo wale ambao wako pale nyuma ya kamera, watu kama vile Profesa Kinja mwenyewe, OG, rafiki yangu mnoma tena zaidi, na vile vile Uncle Willy, Uncle Willy miwani yake leo imecheza kama yeye ameshinda akipanguza panguza. Asante sana pia pale hivyo mwelekezi wangu Boniface, Boniface mwenyewe Mchelsea. Na mwandalizi wa makala haya Ryan na Mamia ambaye tunampenda tena zaidi na kwenda kwa jina Mo. Nasema asante, shukran tena zaidi. Kesho katika KUTV Rise Today utakuwa unaungana naye M Parasheka katika Entertainment Friday. Wiki ijayo kutoka Jumatatu inakuwa mikiki mikiki hadi Alhamisi. Nite mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Lieutenant Kanali, ukipenda unaniita Ojwang. Sina budi ila kutia kikomo. Kuwa na siku njema wewe.